Ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wananchi. Fedha hizo zimeelekezwa kwenye maeneo mbalimbali, kwenye elimu msingi, elimu sekondari, kwenye afya, kwenye umeme, kwenye maji, kwenye barabara na kwenye maeneo mengine yakiwemo ya maji na maeneo ya huduma za msingi. Na ndugu Katibu Mkuu, kwa mchanganuo na kwa kifupi sana kwa sababu ya changamoto ya muda, niruhusu nieleze kidogo kwa kina. Kwa kuanza na eneo la elimu msingi, serikali katika kipindi cha miaka hii mitatu imeleta bilioni 23.7 kwa ajili ya maboresho na uendeshaji wa elimu bila malipo kwa shule zetu za msingi zote za mkoa wa Songwe. Lakini ndani ya fedha hizo, serikali imefanikisha ujenzi wa shule mpya za msingi 71 ndani ya kipindi cha miaka hii mitatu. Lakini kwa upande wa elimu sekondari, na ndugu Katibu Mkuu, hapa kwenye mji huu wa Tunduma si tu zimejengwa shule, lakini hapa kuna shule za gorofa kama zilizopo Dar es Salaam na maeneo mengine. Hiyo ndiyo kazi ya serikali inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa elimu sekondari, serikali imeleta bilioni 59.6 kwa kipindi hiki kifupi, ambazo zimewezesha utoaji wa elimu bila malipo, zimewezesha upanuzi wa madarasa kwenye maeneo yenye ufinyu na upungufu wa vyumba vya madarasa, umewezesha kuongeza vitabu vya kiada na ziada. Lakini sio hilo tu, umewezesha kuongeza shule mpya 34 ndani ya mkoa wa Songwe. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Nani kama Katibu Mkuu Nchimbi? Ndugu zangu, kwa upande wa afya kazi kubwa imefanyika na inaendelea kufanyika. Kwa upande wa afya, serikali imeleta fedha taslimu bilioni 28.4 ndani ya kipindi kifupi hiki cha miaka hii mitatu. Na fedha hizi zimewezesha kujenga zahanati mpya, kujenga vituo vya afya vipya, kujenga hospitali za wilaya zenye hadhi ya wilaya mpya kwenye majimbo na kwenye halmashauri zetu ikiwemo ya Tunduma pamoja na Momba na maeneo ya kule Songwe kwenye wilaya ya Songwe ambayo yalikuwa awali yana changamoto ya hospitali. Lakini sio hiyo tu, fedha hizo zimeelekezwa kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe ambayo tayari ujenzi wake umefikia hatua si mbaya, kwa sababu tayari huduma kadhaa zimeanza kutolewa hapo, ikiwemo huduma ya wagonjwa wa nje na huduma nyingine za kitaalamu na kibingwa. Ndugu Katibu Mkuu, kwenye upande wa barabara tuna maeneo mawili ambayo yanatekeleza majukumu ya ujenzi na uboreshaji wa barabara zetu ndani ya mkoa wa Songwe na nchini. Upande wa kwanza ni wenzetu wa TANROADS na upande wa pili ni wenzetu wa TARURA. Kwa upande wa TANROADS kazi kubwa sana inafanywa. Tukianza na barabara muhimu ambayo ilikuwa inatakiwa ituunganishe mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya kwa pembezoni kutokea upande wa Rungwe pamoja na Kyela, na huko ndiko anakotokea naibu waziri wa barabara ndugu yangu Kasekenya. Sasa sijui ni kujipendelea, lakini barabara kule mambo ni mazuri. Sasa hivi ukitoka hapa ukifika hapo Mpemba ukikunja unateleza mpaka unafika makao makuu ya wilaya ya Ileje. Na sasa hivi kazi kubwa inafanyika kutoka Ileje kuendelea mbele ili kutuunganisha na upande wa pili wa wilaya za Kyela na Rungwe mkoani Mbeya. Lakini sio hiyo tu, hapa tuna barabara za msingi. Barabara nyingine ni barabara inayotuunganisha Kutoka Mbalizi kwenda wilaya yetu nyingine, wilaya ya Songwe. Barabara muhimu sana. Nimpongeze sana rais wetu kwa kuridhia, na tayari kibali kimetolewa ili itangazwe na mkandarasi apatikane muda mfupi ujao, ujenzi uanze. Na ili kwenda spidi, serikali imechukua uamuzi wa busara sana. Inaweka wakandarasi wawili, mmoja ataanzia upande wa Mbeya na mwingine ataanzia upande wa mkoa wa Songwe kule kwa ndugu yangu Mlugo, mbunge wetu wa Songwe. Na huyu jamaa naona amekaa karibu na waziri kabisa, naibu waziri wa ujenzi, ili aendelee kumfinyafinya mambo yaende. Usicheze mbali, endelea kusukuma gurudumu. Pigieni makofi Mlugo, akai mbali na mwenye fedha, mwenye jukumu la kutangaza haraka. Hiyo ndio kazi ya mbunge. CCM oye! Ndugu zangu na ndugu katibu mkuu, tuna barabara nyingine inaanzia Mlowo kwenda Kamsamba, inatuunganisha na bonde la Ziwa Rukwa mpaka mkoa wa Rukwa. Barabara hii ni muhimu kiuchumi kwa sababu inapita kwenye bonde la Rukwa ambalo ndilo linalotoa mpunga bora na mchele bora nchini. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Barabara hii ni muhimu sana. Barabara hii ni muhimu kwa sababu ndio inayorahisisha utoaji wa chakula kwenye lile bonde. Na mbunge wa jimbo lile ananiangalia, anasema sijui nitahitaji au sihitaji, lakini ukweli ni kwamba Condester na wenzie wamepambana sana. Na kule nako Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha kujenga kwa vipande viwili, kuanzia upande wa Kamsamba na kuanzia upande wa Mlowo, ili ujenzi uende kwa kasi. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Tunataka miaka miwili, mmoja na nusu mbele, tuanze kuteleza kwa lami kwenda kuchukua mpunga. CCM oye! CCM oye! Lakini pale Mlowo kuna barabara ya mkato inayoenda Ileje, na naibu waziri anajiwekea wekea mambo yake sawa huko. Nayo kibali kimetolewa na tayari ujenzi wa daraja kubwa pale katikati kwa ajili ya kuunganisha inajengwa, ili angalau hiyo barabara na yenyewe ifungue fursa kwa wananchi wa katikati ambao wanafanya shughuli kubwa ya kilimo. Lakini kwa barabara zetu za ndani kazi kubwa inafanyika. Hapa tuna mradi wa TACTIC ambao na wenyewe utatusaidia kuongeza kilomita za barabara za lami ndani ya mji wa Tunduma, ili mji wa Tunduma ufanane na hadhi ya mji mkubwa na mji ambao upo kwenye lango kuu la SADC lililopo ndani ya mkoa wa Songwe. Kwenye sekta ya maji, ndugu katibu mkuu, kazi kubwa inafanyika. Miaka mitatu iliyopita upatikanaji wa maji kwenye mkoa wa Songwe ulikuwa chini sana. Sasa hivi kazi kubwa imefanyika. Lakini najua watu wa Tunduma wananiangalia hapa, nitasema mambo mazuri au bado bado? Ndugu katibu mkuu, nikuombe sana tupelekee salamu za shukrani kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi aliyouchukua, uamuzi wa kutoa zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa maji, wa mradi wa maji wa utoarisha maji wananchi wa Tunduma, wananchi wa Vwawa na wananchi wa Mlowo. Maeneo haya bado yamekuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini uamuzi huo unaenda kutatua tatizo kwa 100% pale mradi huo utapokamilika. Tunashukuru sana kwa uamuzi, lakini tukuombe we binafsi, najua we ndio mwenye ilani, ukirudi huko tusaidie kusukuma kwa waziri wa maji. Tayari kibali cha kutangaza mradi kimekamilika, kimetolewa na Mheshimiwa Rais. Akishatoa tunategemea kuona kwa muda mfupi ujao mkandarasi anakuja site. Wewe tunajua kwa uhodari na uimara wako, ukienda kumvuta shati kidogo waziri, sina mashaka hilo litatokea. Ndugu katibu mkuu, huu mradi tunatamani muda mfupi ujao tuliwekee jiwe la msingi na tusonge mbele kwenye hatua za msingi za utekelezaji.
Lakini kwenye umeme kazi kubwa imefanyika. Mkoa wa Songwe vijiji vyote vimeshaingiziwa umeme. Kilichobakia ni vitongoji, ndiyo kazi inaendelea. Na tukuhakikishie tumepewa dhamana ya kusimamia, tutasimamia kuhakikisha vitongoji vyote vinaingiziwa umeme kwa sababu fedha zipo na kazi ya wakandarasi inaendelea site. Kwenye kilimo mimi sisemi, wewe ni shahidi, njia ulioitumia kuja umeona namna mazao yalivyostawi na kazi kubwa inavyofanywa na wananchi wetu. Wananchi wa mkoa wa Songwe ni wachapakazi, wanajituma sana, hawana lele mama. Lakini ndugu katibu mkuu, hapa pana mbunge. Hebu simama bwana, hata kwa dakika moja njoo salimia ili ni ndugu katibu mkuu, nimeona nimuinue kwa sababu mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Nimewasiliana na OCD hapa, tumekubaliana anatuongezea nusu saa mbele, kwa hiyo tutaenda mpaka saa 12:30. Uwe na amani, asalimie kwa dakika moja, alafu taratibu nyingine ziendelee. Asante sana ndugu.
Asante DJ kwa sababu ya muda. Tunduma oye! Mama Samia oye! Katibu Mkuu safi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenezi na viongozi wote, naomba niheshimu itifaki iliyopo. Mimi nitasema machache sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu, jambo la kwanza, sisi kama wananchi wa Tunduma tunakushukuru sana kwa kututembelea hapa Tunduma. Kwa tunasema asante sana na tunakukaribisha tena. Lakini jambo la pili, nataka umfikishie salamu Mheshimiwa Rais, kamweleze Tunduma iko tayari kumpigia kura mwaka 2025. Maneno haya Mheshimiwa Katibu Mkuu tunayazungumza kwa vitendo, kwa sababu kama kuna mtu ameitendea haki Tunduma ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Huyu ametutendea haki sana wananchi wa Tunduma. Sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nitasema kwa dakika mbili kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Wengi nyinyi ni mashahidi. Mlinituma kazi, nimefanya kazi. Mimi ni mtu wa kazi, sio mtu wa maneno. Mmenielewa? Mnanijua kwa muda mrefu, napenda kazi. Mimi ni mtu wa kuacha alama. Nilipoingia kulikuwa na changamoto ya elimu. Ndani ya miaka mitatu nimeshajenga kwa kupata kibali cha Dr. Samia Suluhu Hassan shule za msingi 13 na shule za sekondari 7. Jumla ya shule tulizojenga ni 20. Huo ni kazi njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika hizo shule tuna shule za mfano. Tuna shule ya mkoa ya wasichana ya bilioni 4 ambayo ni bora kuliko shule zote za wasichana nchi hii. Tunamtaka Dr. Samia Suluhu aje azindue pale. Ni gorofa. Tumejenga shule nyingine, shule maalum ya bilioni 1.2. Dr. Samia Suluhu alitoa, iko hapa Maporomoko na nyinyi wote mnaona. Hayo ni mahela ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaleta Tunduma. Kwenye upande wa afya, nyinyi ni mashahidi. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja cha Tunduma. Ninavyozungumza sasa hivi tuna vituo vya afya 6 ambavyo tumejenga kutokana na nguvu ya mbunge, maombi kwa Mheshimiwa Rais. Na hii kazi mnajua nilifanya wakati nikiwa wapi, mnaelewa eh? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni, si ndio? Hata mkikaa huko mnasema mwamba anapiga kazi, uongo jamani? Si mnataka mbunge wa kazi, mnataka mbunge wa Masanga. Haya, sasa sikilizeni jamani. Kwenye barabara ni mashahidi, mnaona kazi inayoendelea. Maeneo ambayo hayakuwa lami tumeanza kujenga lami, lakini kama itoshi tumewaletea mradi wa tactic. Tunaweka lami hapa Tunduma kuondoa vumbi mji wa Tunduma. Tunajenga soko la kisasa Kuhakikisha wananchi wote mnafanya biashara katika masoko ambayo yaliyo bora. Lakini ngoja niwaeleze kwenye soko, huu ni mji wa kibiashara. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunajenga soko la Komesa bilioni 1.5, tunajenga soko la Dagaa bilioni 3.6, na tutajenga soko la kimataifa kuliboresha kuwa la kisasa. Lengo ni kuhakikisha mnafanya biashara masaa 24. Hilo ndio lengo langu. Kutokana na kazi njema hii tuliyoifanya, tumepandisha mapato. Tulikuwa tunakusanya mapato kwa mwaka Tunduma bilioni 4. Ninavyozungumza mwaka jana tumefunga kwa kukusanya bilioni 3 fedha za Kitanzania. Hiyo kazi tumeifanya na nyinyi wote mnakiri hii kazi Mwamba ameifanya. Nasema uongo? Sasa hizi kazi zote nyinyi mmeziona, mnamnyimaje kura Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan asipewe miaka mingine 5 ili alete mema zaidi katika nchi yetu? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nisiseme sana, lakini neema tulionayo Tunduma na wahakikishia mfano wa miradi ya maendeleo haifanani na popote. Na kila mtu anasemaga kwa kweli Silinde unafanya kazi. Na mimi mwenyewe nakiri mbele ya Mwenyezi Mungu, kama kuna kipindi nimewatendea haki wananchi ni kipindi hiki cha miaka 5 ambao nimewatumikia kama wananchi wa Momba. Hata kesho nikifa mbele ya Mwenyezi Mungu nitakufa nikiwa na furaha kwa sababu nimetimiza wajibu ambao Mwenyezi Mungu amenipa kwa ajili yenu. Na mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu, katibu wa wilaya ameniletea zawadi hapa kwa ajili yako wewe, ambayo hii ni zawadi ya wananchi wa Tunduma. Tunakushukuru sana kwa kuja, lakini tunasema tena Mama Samia ametutendea haki, na ninarudia tena, mwambie mama akae kwa kutulia, kura zipo. Sisi ndio tunajua siasa. Mmenielewa? Huu mchezo si ndio tunaujua. Hii kanda hii mkoa wa Songwe huu, we subiri mziki upigwe. Yaani tuanze ile hatunywi sumu, hatufanye nini ule ngoma ipigwe hapa. Ndio utajua Silinde ni mwamba au sio mwamba. Sawa sawa? CCM oye! Kazi inaendelea. Asante sana, Mungu awabariki.
Kabisa. CCM oye! Naam, niombe sasa nimkaribishe tena RC.
Ndugu Katibu Mkuu, naomba radhi sana kwa sababu huyu mbunge kijana wa vijana wenzie ameshasema hapa. Ngoja nimkaribishe na mbunge mwenzie ambaye wanatoka wilaya moja, jimbo la Momba. Hebu njoo na wewe useme kwa dakika moja. Karibu.
Momba oye! Momba Papela! Mama Samia oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, pamoja na msafara wote ambao umeambatana nao, nitumie nafasi hii kukukaribisha sana kwenye wilaya yetu ya Momba. Mimi ni mbunge wa jimbo la Momba, mahali pale tulipokupokea. Na kiukweli kipekee kabisa katika majimbo yote 6 yaliyoko ndani ya mkoa wa Songwe, mimi ndiye mbunge mwanamke pekee ambaye nimepata ridhaa ya kulitingisha jimbo. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa ajili ya muda, nilipopokea kijiti mwaka 2020 ndani ya jimbo la Momba, nikiri kabisa kwamba kulikuwa kuna changamoto nyingi, na wapo wananchi hapa ambao wametoka kule Momba ambao mimi nawatumikia kwa dhati ya moyo wangu. Naomba nitume salamu za shukrani kwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwamba tulivyokuwa jana si ndivyo tulivyo leo.
Tulipokea miradi mingi ya maendeleo kwenye nyanja mbalimbali. Barabara ndani ya jimbo la Momba zimefunguka, pamoja na kwamba mvua zilizonyesha zimetuharibia, lakini wananchi ni mashuhuda, waliona kwa namna ambavyo barabara zilifunguka. Vivyo hivyo kwenye elimu, vivyo hivyo hata kwenye maji. Pamoja bado hatujamtua mwanamke ndoo maji ndani ya jimbo la Momba kikamilifu. Kwa ajili ya muda, Katibu Mkuu, naomba nifikishie salamu kwa Dr. Samia Hassan Suluhu kwamba binti yule mliyemniamini kwenye jimbo lile, nimeitendea haki nafasi yangu, nimewafanyia kazi wananchi ya Momba, na nimhakikishie kwamba 2025 mimi kama mtoto wa kike sitamwaibisha, sitapigiwa kura kwa sababu wananionea huruma, lakini nitapigiwa kura kwa sababu nimewafanyia kazi yale ambayo walikuwa wameniagiza, nimewafanyia kazi yale ambayo Chama cha Mapinduzi walikuwa wameniagiza niweze kuwasaidia wananchi ya jimbo la Momba. Katibu Mkuu, nitumie nafasi hii, tunakuomba wakati mwingine utakaopata ziara, naomba ufike jimbo la Momba. CCM oye! Momba oye! Mama Samia safi! Asante sana.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niombe sasa, muda wetu umekimbia sana, niombe nimkaribishe katibu wetu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Comrade Amos Makalla aweze kuzungumza nanyi. Karibu sana.
Tunduma oye! Tunyoshe mikono. Tunduma oye! Mama Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, mwenyekiti wetu, mwenyeji wetu, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, mkuu wa mkoa, waheshimiwa wabunge wote wa mkoa huu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, viongozi mbalimbali ambao mmetambulishwa. Kutokana na muda niseme itifaki imezingatiwa. Wanatunduma, la kwanza tuwashukuru sana kwa mapokezi mazuri mliotupa wakati tunaingia katika mkoa huu. Tumepokelewa huko mpakani na mapikipiki, msafara mkubwa. Yote haya yanaonyesha mna imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuko katika ziara. Ziara yetu imelenga mambo makubwa manne. La kwanza ni uhai wa chama chetu, tunakuwa na vikao vya ndani. La pili, maandalizi ya uchaguzi. Lakini la tatu, utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, na la nne pia kusikiliza kero za wananchi. Nikiri, Tunduma mmetupokea vizuri sana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa niliwahi kukaimu ukuu wa mkoa wakati wa Galawa nikiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo nilikaaga hapa wiki mbili. Nilipokuja hapa nilikuja 2017 18. Naomba niwe shahidi, mkoa wa Songwe umepiga hatua kubwa ya maendeleo, na nilipoona hapa umepiga hatua kubwa, na hatua kubwa mliopiga ni kwa sababu ya utulivu wa wilaya hii ya Momba. Nimepigaje? Nimepiga kwa sababu ya utulivu wa wilaya ya Momba.
Mimi natambua chini ya uongozi wa wabunge wa CCM na serikali, wilaya ya Momba imeendelea kufanya maendeleo makubwa, lakini pia taarifa za mapato ya TRA, Tunduma ikiwa lango la Tanzania na nchi za Zambia, mapato yameongezeka. Na alichosema mkuu wa mkoa, anataja mabilioni ya pesa Mama Samia anarejesha huku kwa sababu Tunduma kuna mapato ya kutosha. Utulivu ya kuwa na wabunge kama Silinde hapa katika Tunduma na dada yetu Tunduma. Sasa watu mlikuwa mnagombania tu mradi wa maendeleo uwe hapa usiwe hapa, mnaongea lugha tofauti. Sasa hivi safi kabisa, maendeleo kwa kwenda mbele. Maana yake kama ni kuelekea katika uchaguzi, msikosee tena, ili maendeleo yaendelee kuja, kwa sababu utulivu, ukusanyaji wa mapato na fedha zote Rais Samia anazielekeza katika wilaya yenu ya Momba. Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi nilipokuwa Mbeya, kuna barabara hapa inatoka unaenda Ileje mpaka Kasumulu, si ndio? Ndo aliyokuwa anaongelea mkuu wa mkoa. Kwa miaka mingi ilishindikana, lakini chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan sasa inatekelezwa. Nani kama Mama Samia Suluhu? Na mimi nasema ilikuwa historia. Kuna mwingiliano mkubwa sana Ileje pale kwenda Zambia utaona watu, kule kwenda Malawi utaona watu, kuna mwingiliano. Barabara ile ilikuwa muhimu sana. Na mimi nikiwa naibu waziri wa maji, kulikuwa na mradi mkubwa wa maji ambao huo mradi pia ungesaidia mambo ya umwagiliaji, kutatua tatizo la maji, lakini pia umezaa na barabara yetu hii muhimu sana. Kwa hiyo tunaposema Mama Samia amefanya mambo, ni hilo la kihistoria la barabara hii itoke hapa mpaka Kasumulu. Lakini kuna msemo eti mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ukishamnyonga haki anaipata wapi? Kwa hiyo ndio maana tunamsemea Mama Samia sasa, kwa sababu yuko hai na yeye sio mnyonge, amefanya mambo makubwa. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yameelezwa mamiradi mengi. Natambua nilikuwa naibu waziri wa maji, Tunduma bado kuna changamoto ya maji, lakini mipango iliyowekwa, mipango mizuri ya kuhakikisha hapa Tunduma, Momba, huyu anasahau itifaki naona. Tunduma oye! Kwa hiyo tuwaombe, kuna mambo mengi yamefanywa. Wakulima wetu Kamsamba huko na maeneo mengine, serikali imetenga fedha kwa ajili ya skimu ya umwagiliaji maji, inawajali sana. Lakini leo katibu mkuu amepita katika soko hilo la mazao. Moja, ameielekeza serikali asubuhi, alielekeza serikali Wizara ya Kilimo. Naomba kuripoti kwako katibu mkuu, nimeona Waziri Bashe ametamka rasmi serikali itanunua mazao. Lakini pia ameelekeza lile soko lijengwe vizuri na liende kwa muda ili wananchi wetu wafaidike, tufanye biashara na nchi za jirani. Lakini kikubwa niseme, tunatambua kwamba zipo changamoto mbalimbali. Tuelekeze uongozi wa serikali ya mkoa na wilaya. Hivi sasa tunafaidika kwa mapato mengi Kwa hiyo kale kamgogoro kanapotokeaga madereva na nini, muendelee kusimamia yasitokee tena, ili mambo yetu yaendelee kuwa mazuri. Lakini pia swala la kero za wananchi, tuongeze kasi ya kusikiliza kero, na kama kuna mwananchi yoyote ana kero yoyote, sisi tunasikiliza kero, ila kwa sababu ya muda nitaomba mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kama kuna mtu ana kero alitaka kumuona katibu mkuu aseme, atokee pale kidogo, mkuu wa wilaya atakuwepo na mimi mwenyewe nitashuhudia na mkurugenzi, ili kero yako itatuliwe. Sasa nimuite rafiki yangu, pacha wangu, mzee wa uchaguzi, Bwana Gavu, katibu wa organization, awasalimie kidogo. Karibu sana.
CCM oye! Dr. Samia oye! Dr. Nchimbi oye! Mkoa wa Songwe oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu Mkuu, wewe ndiye mwenye mkutano huu, na kwa hakika wananchi hawa wamefurika. Tegemeo lao na furaha yao kuja kukusikiliza wewe. Lakini naomba uniruhusu niseme maneno mawili. La kwanza, mategemeo yetu wingi huu mliojitokeza kuja kumlaki na kumfurahia katibu mkuu wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ni ishara tosha ya imani yenu na mategemeo yenu kwa chama chenu, chama cha CCM. Tuwaombe, utakapofika wakati wa kuimarisha daftari la kupiga kura, jitokezeni kwa wingi, mwende mkajiandikishe. Hayo ndiyo maandalizi sahihi ya uchaguzi wa 24. Na mtakapofanya uchaguzi wa 24, maana yake mnatuma salamu za ushindi kwa uchaguzi wa 2025, uchaguzi ambao kwetu sisi CCM tumeshaamua nafasi ya uraisi, fomu itakuwa moja, mgombea wetu mmoja, Dr. Samia Suluhu Hassan. Sababu za kufanya hivyo, kila aliyesimama wote wamemsifia na hawasemi sifa za kumpaka mafuta. Wamesema sifa kwa yale matendo mema, huduma, miradi aliyosukuma kwetu. Hatuna lingine la kumlipa. Anayetenda wema analipwa wema. Wema wa kumlipa Samia ni kumpa kura za kutosha kwa uchaguzi wa 25. Niwaombe ndugu zangu wa Songwe, kila wakati ipite kwenye akili zetu kwa kuamini kwamba uimara na uthabiti wa Chama cha Mapinduzi ndiyo uimara na uthabiti wa taifa letu. Hakuna mbadala wa chama cha CCM kwenye taifa hili. Endeleeni kubakiza imani, endeleeni kubakiza matumaini, endeleeni kubakiza mategemeo yenu ya kuimarisha nchi yetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Piga makofi.
CCM oye! Mama Samia oye! Nchimbi oye! Ndugu katibu wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu, karibu sana mkoa wa Songwe. Najua muda hauruhusu. Kwanza niwape pongezi kwa halmashauri kuu kuwaamini na kuwateua kuwa viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa. Hongereni sana. Nishukuru Mwenyezi Mungu na mshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya waliosema viongozi watangulia, mimi kama mwenyekiti na kuhakikisha kwamba ndiyo yanayotekelezwa kwa 100%. Niwashukuru kwa mawili tu. Moja ni swala la umeme. Umeme sasa hivi vijiji vyote vinawaka, hata kwa wale wenzetu wanaobeza Chama cha Mapinduzi. Hospitali yetu ya mkoa sasa hivi ina CT scan, tumshukuru sana mama. Lakini la mwisho ni katibu mkuu, hawa wananchi hawa wanakuwa mtupelekee salamu. Rais wetu Jamhuri aje siku moja tutembelee. Baada ya kusema hayo, naomba nikuinue sasa.
CCM oye! Tunduma oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya siasa, viongozi wote mlioko meza kubwa. Sisi Chama cha Mapinduzi ni chama kinachowajibika kikamilifu, kinazisimamia serikali zake na kinajua umuhimu wa kutunza sheria. Kwa hiyo kwa sababu ya muda nitaongea kwa dakika 10 tu. La kwanza, tunawashukuru sana kama walivyosema wenzangu, tunawashukuru kwanza kwa mapokezi makubwa ya aina yake mliotupatia. Pili, kwa mkutano mkubwa wa kutisha. Mkutano huu kama wangepita wale wa vyama vingine wakiutazama wanasema funika kombe, funika kombe. Tunawashukuruni sana, mmeonyesha mapenzi ya kipekee kwa chama chetu, kwetu na kwa nchi yetu. Asanteni sana. La tatu, naomba mpokee salamu kutoka kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ana taarifa kwamba tutakuwepo hapa leo, anajua kwamba tunaendelea na mkutano huu, ameniagiza niwape salamu zake nyingi sana, anawapenda na ataendelea kuwatumikia kwa juhudi. La nne, nitamani sana, wangapi wanajua kwamba mimi ni mwenyeji hapa? Wanaojua wainue mkono. Mnajua eh? Hapa katika mkoa huu wa Songwe, baba yangu alikuwa anafundisha katika shule ya Iyula. Shule ya msingi Iyula. Ametoka kwetu Songea akiwa kijana mdogo, kaja kufundisha pale Iyula. Na pale ndipo alipopata mke. Ndipo alipopata mke. Mwivwa. Mwivwa. CCM oye. Na pale nyuma ya NBC pale kuna kabanda ketu pale kadogo. Nyuma ya nini? Kwa hiyo mimi ni mwenzenu hapa. Na nilikuwa nafikiria fikiria kuja kugombea ubunge. Nilikuwa nafikiria fikiria kuja kugombea, lakini kwa kazi alizofanya Silinde nimeogopa mwenzangu. Kwa kazi alizofanya Silinde nimefanya nini? Nimeogopa. Silinde, endelea baba, wala siji. Maana tunawapima watu kwa kazi zao, sio kwa maneno na matendo. Tunapima kwa kazi zao. Na kwa kazi alizofanya, kwa kweli ndoto ya kutamani tamani kuja hapa nimefuta kabisa kabisa. Kwa hiyo Silinde, endelea kuchapa kazi, endelea kutumikia wananchi. Wengine watakuwa wanafurahi, wengine watakuwa wafurahi, lakini siku moja ya kupiga kura wote watakumbuka ulioyafanya na watakuchagua. CCM ni chama kikubwa na kinafanya kazi nyingi. Mkuu wa mkoa amezieleza vizuri sana. Na kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa ni kada maarufu ndani ya chama chetu, amekuwa katibu mkuu wa chama chetu kwa muda mrefu, hawezi kusema mambo mepesi mepesi, kaongea mambo mazito ya kazi zilizofanyika na chama chetu hapa. Lakini kazi zote hizi zimefanyika chini ya usimamizi wa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Rais Samia ni mmoja wa marais wa Afrika wa mfano. Anatanguliza maslahi ya nchi yetu kabla ya maslahi yake. Anatumia fedha za umma kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Watanzania. Lakini vile vile ni mfano wa kuigwa kwa mama zetu wote. Amekuwa rais mwanamke wa kwanza Tanzania na anafanya kazi kwa vitendo kuboresha maisha ya Watanzania. Wanawake wote vigelegele kwa ajili ya Rais Samia. Kwa hiyo nawaomba sana, tunapotambua kazi zote anazozifanya rais wetu na chama chake kwa kuziongoza serikali zake, tuendelee kumuunga mkono hadharani bila haya, ili kufanya kwamba aweze kuendelea kufanya kazi hizi kwa juhudi, lakini vile vile kasi ya maendeleo ya Tunduma, ya Songwe na ya Tanzania iendelee kuwa kubwa zaidi.
Ziko changamoto mbili tatu ambazo hazipunguzi kazi ambazo zimefanyika. Kwanza tunakubaliana kwamba sisi ni sehemu moja ya Big Five. Moja ya Songwe ni moja ya maeneo yanayolisha nchi yetu. Hii wote tunakubaliana. Lakini naomba tuendelee kufanya kazi kwa juhudi. Tuendelee kulima kwa juhudi ili kwamba tuendelee kujilisha wenyewe, kuilisha Tunduma, kulisha Songwe, kulisha Tanzania na kulisha nchi za SADC. Na kadri tunavyofanya kazi kwa juhudi ndivyo tija itakavyoendelea kupatikana. Nawapongeza sana na waomba tuendelee hivyo hivyo. Zipo changamoto ndogo ndogo za ardhi. Natoa maelekezo kwa serikali kwenye yale maeneo ambayo mnajua kabisa kabisa, kwenye maeneo ambayo mnajua kabisa kabisa kwamba serikali yetu inapaswa isimamie haki za raia. Na waombeni sana watumishi wa halmashauri, hakikisheni kwamba haki za wananchi katika ardhi zinazingatiwa. Msiruhusu wananchi wadhulumiwe kwa namna yoyote ile. Msiruhusu wananchi wadhulumiwe wala wanyanyaswe. Na waomba sana sana sana. Tumeelewana eh? Ndio. Lingine ambalo nione nilisemee, habari ya maji. Rais ametoa bilioni ngapi? 100. Bilioni ngapi? 100. Ninaomba kwanza zitakapofika zisimamiwe vizuri, lakini mimi kama alivyosema mkuu wa mkoa, nitamuhemea waziri wa maji shingoni kuhakikisha zinafika kwa wakati. Nitamuhemea waziri wa maji wapi? Kuhakikisha kwamba zinafika kwa wakati, na wote tuhakikishe kwamba zitakapofika zisimamiwe, zifanye kazi vizuri. Kuna swala la TRA. Nasisitiza kauli ya rais kwamba TRA wahakikishe. TRA wafanye nini? Wahakikishe kodi tunazowatoza watu wetu zizingatie haki. Watu wasionewe. Watu wasifanye nini? Watu wasichajiwe zaidi ya hela inayotakiwa. Rais alivyosema maneno haya, kuna baadhi ya watu wakasema, oh, haya maneno ya kisiasa. Nasisitiza kwamba si maneno ya kisiasa, maelekezo ya rais ni ya mkuu wa nchi. Watu wasionewe, watendewe haki. Na la mwisho kabisa, nawapongeza sana kwa maendeleo mengi. Nimetajiwa ile sekondari ya ghorofa. Sekondari ya nini? Wallahi Songea hakuna hiyo. Hongereni sana sana sana. Hongereni sana sana. Ndugu zangu, baada ya maneno haya narudia kuwaomba tuendelee kumuunga mkono rais wetu, tuendelee kumpenda na kusimamia maendeleo katika maeneo yetu. Wanaomuunga mkono Samia wainue mkono. Wanaomuunga mkono Samia wainue mkono.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu.
CCM oye! CCM oye! Sasa hii ngoma ikipigwa wote tunakwenda mikono juu uwanja mzima, tumeelewana eh? Haya, DJ weka kitu huko.
CCM safi! Ndugu.